Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwenye stuli. Alafu Kafu anasema wanaume wenyewe wawili nani mkabebe kombele. Wala tumwache Mwarabu. Twende kule nyumbani kwake tukiwa na hali mpya, nguvu mpya, kasi ajabu. Ukienda kwenye misamiati ya baba wa taifa, Mwalimu Nyerere alishasema, ukiwa kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye nini, yani kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo sasa hakuna kukata tamaa, na ndio maana mzungu amekwambia not street not surrender, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Hebu twende kwa Mwarabu tukamuonyeshe kazi. Ni kwa nini Afrika iliitwa Afrika. Walai tunarudi na kombe. Wala wanaotubeza siku ya kurudi pale Mwalimu Nyerere International tutakuwa tunawauliza hapo vipi, na ndio maana sisi tulishasema siku zote hatuna jirani, jirani ni sisi wenyewe, na ndio maana hata kama wasingekuja wao uwanja ungejaa. Kwa hiyo sasa ukiangalia Yanga akiwa ugenini, yani kama yupo nyumbani, akiwa nyumbani kama yupo ugenini. Ukiangalia River tumemtwanga pale pale nyumbani kwake, tulivyokuja hapa tukatalii tukatoka sare. Ukija Marundo FC tumemgonga hapa, tumekwenda tumemgonga nyumbani kwake, alikuwa hajafungwa. Kwa hiyo unaona Yanga kwamba akiwa ugenini kama yupo nyumbani. TP Mazembe tumemgonga hapa, tukamgonga nyumbani kwake. Kwa hiyo kuna timu fulani hapa tulichezaga hapa Afrikeni, ni Waarabu hawa hawa. Tulitoka sare kakukuluka mpaka vyombo vya habari, waandishi wa mchongo wote akasema umetoka na Mwarabu nyumbani kwako. Mwarabu nyumbani kwake sio rahisi kufungwa baba. Tukaenda pale tukasema not street not surrender, hakuna kurudi nyuma, hebu twende. Tukaenda tukamdufua pale pale nyumbani kwake, uwanja wake, mashabiki wake, nchi yake na kila kitu katuandalia, na tukamdufua pale pale nyumbani kwake. Sasa anashindwaje huyu Mwarabu? 2-1, 2-1, na angenifunga labda 5 6, nikasema du 7-0, nikamfunga nyumbani kwake shughuli 2-1. Nahitaji goli mbili tu ili ninyanyue ndoo. Ni nyepesi kwangu mimi, nina profesa mpira duniani, kocha Nabi, nina watu wa kina Aziz Ki, nina mtu ambaye anaitwa Fiston Kalala Mayele akiwa ugenini kama yupo nyumbani anatoka.
Subiri, umemtaja Aziz Ki, lakini leo mpira wa Aziz Ki nadhani umeuangalia jinsi ulivyocheza. Ni mpira wake Aziz Ki kweli?
Nasema unajua hata binadamu kuna siku nyingine unaamka uko na hali mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu, unaweza ukashanguka piga mpaka ndo kaipasua. Lakini mwisho wa siku, siku nyingine ukiamka hata kuvunja chungwa lile uweze. Kwa hiyo siku hazilingani, sio kila siku Jumapili, siku nyingine ni siku za kazi, au kila siku sio Jumatatu, siku nyingine ni za mapumziko Jumapili. Kwa Aziz Ki siku ya leo umemkataa, lakini tunaonaga blockbuster anazopiga Aziz Ki mpaka wazungu wenyewe wanasema what Aziz Ki, yani zile blockbuster mpaka makipa wenyewe wanajua kabisa hii komeo ni hatari, hii funguo ile ambayo inafungua mageti ambayo yameshindikanika ni hatari. Kwa hiyo sasa siku ya leo Aziz Ki ameweka kipolo, subirieni kwenye mechi ya marejeano mtashuhudia wenyewe ni jinsi gani. Kwanza Mwarabu anatoka juu hapa akiwa kama amelizika, tunakwenda nyumbani kwake akiwa anasema kwamba amemaliza mchezo. Kwa sisi tunakwenda kule kwamba tunasema kwamba mlete Mwarabu, lete Mwarabu, hatujamaliza. Kwa hiyo hii hatuiishi mpaka iishi. Kwa hiyo twende nyumbani kwake wakiwa wale na matokeo kwamba washamaliza game, alafu sisi tunakwenda kule kwamba tunaenda kuchukua pointi kwa mapointi matatu, goli tatu na magoli mengi tu. Mimi nimekwambia kombe hili analo Mwarabu. Kombe la Azam Federation analo nani yule Azam Federation. Kwa hiyo sasa kama kombe la Azam Federation analo Azam, naenda kukutana Mkwakwani Tanga, lazima tulibebe. Malengo ya 2022-2023 ni kukusanya makombe matatu. La kwanza tayari tushalitia kapuni, tunalifuata hili la Kafu. Mimi najua mechi ya marejeano siku ya kurudi tukutane pale Mwalimu Nyerere International uone tunavyonyanyua ndoo ya kwa ile ya Kafu ile. Ikiwa mikono Mwarabu hatuamini. Nasema Mwarabu hatuamini, kagonga mzinga nyuki andae mbio. Na kama huna mbio, kitakachofuata hapo wewe ni kudufuliwa tu na nyuki. Walai na kwenda tukiwa kama wanajeshi. Kauli yangu ni ile ile. Sisi ni wanajeshi. Tumepigwa risasi, tumejeruhiwa, tumewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, tunarudi msituni. Mwarabu huyu hapa, coming Mwarabu nyumbani kwake. Watu wengi waliojaribu kubipu wamepigiwa cha moto wamekiona. Sasa tuliwaambia mwanastili ametupiga risasi nyumbani kwake. Sasa tumeweza hospitalini, risasi imetolewa. Tulivyokuja hapa baba, unaona nilichofanya hapa. Sasa tunakwenda nyumbani kwake tukiwa tumepona, tukiwa fit kalikiti, tunahitaji kombe, lazima tuka. Kwa nini tusiwe sisi kwenye ubingwa wa ligi wa michuano mikubwa kabisa barani Afrika? Kafu.
Mzee Utopolo, ukiangalia kwamba huyu alishawahi kukufunga na leo ilitakiwa uvunje mwiko wa kumfunga, lakini hapo hapo bado umeonekana mnyonge tena, umeendelea tena kukufua.
Hii nalizungumziaje pia?
Nasema kapata ndondokela kama wewe na nasema ya pili, unajua unaishi kwa kukalili.
Ya pili lakini.
Ndio yale yale unaishi kwenye nyimbo za zilipendwa. Sasa hivi tunakwenda na nyimbo za kisasa. Unaona bana? Sasa ukiniletea habari za zilipendwa za miaka 1978 na kati tupo kwenye 2022 23, ndugu yangu unakuwa unakosea ndugu yangu. Sasa ndugu yangu sikiliza. Tunakwenda kusafiri pale na dege lile kubwa kabisa la Mama Samia kama alivyoagiza mwenyewe Mama Samia kwamba dege lile siku hiyo wanachama, mashabiki, viongozi, management nzima za Yanga waende kwenye dege leo, kaingia tena ndege ile kitua pale Warabuni, hakuna kuzimwa, mliungurume tu mpaka mechi inaisha. Kwa hiyo twende tukapande lile dege lile, twende tukachungulie mbaramwezi, tukishtua hivi Mwarabu mwenyewe aogope. Kwa hiyo nasema tunakwenda tukiwa askari kama kauli yangu inavyosema. Mimi kama muuza visu kinikaba, angalia katika pitapita zako usije kutokea mlangoni kwa muuza visu. Sasa huyu Mwarabu kanikaba mimi muuza visu, sasa nimeshaondoka. Sasa mimi namfuata nyumbani kwake sasa, alafu nakwenda kumuuliza, namkumbuka muuza visu la mkaba, ndo mimi hapa sasa. Anaenda chendo kumfanya kule, walai nakwambia kama yeye kalimuomba Mwenyezi Mungu na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu.
Leo kapo lilikuwa la nini? Maana naona umelibeba kapo alafu halina furaha vipi?
Hili kapu lina watu wa kuwapa. Maana hii ligi walianza watu wengi, mwisho wa siku wote wameguduliwa wapo, nimebaki mimi tu. Sasa kwa sababu mimi nishabeba ndoo ya ligi bado ya kafu na ile ya Azam Federation. Sasa kuna ndugu yangu ambaye anazunguka na bukta tu mtaani, hana kazi yoyote mjini hapa. Kwa hiyo naona anasikitika sana kama paka mwenye mawazo, yani anasikitika namna hii kwamba du makombe yote ya Yanga. Sasa mimi nikiwa kama rais wa yote wa Tanzania nitamfuta jasho kwa kikapu hiki hapa. Atakuwa anaita nacho gengeni, atakuwa ananunua nyanya chungu, mabilinganya humu, atakiweka humu. Hivi hata siku nikifa akumbua nikumbuke mimi rais wa yote Tanzania kwamba jamani 2022 nilikosa ubingwa mimi, nikawa nazurura tu kama mtoto yatima, mtoto wa kufikia. Kwa hiyo lakini rais wa yote Tanzania alikuwa na roho nzuri, alinigia kikapu hiki hapa. Simbilisi, waambieni waje achukue kombe tena, moja wapo huyu hapa.
Kwa hiyo vile vikombe vile vingine vyote vidogodogo na lile kubwa lilikuwa wapi? Maana leo hatujaliona.
Baba baba baba, mimi ndo maana nimekuambia na roho nzuri, nilivyoona wamekosa ubingwa wa mabwana, si nikabeba yale makombe ya kwanza nilikuwa nimevaa shingoni ya madogo madogo yote
Kusingizia pengo la Aucho, pengo la Aucho. Klabu yao bado ni changa. Waache kujilinganisha na klabu kubwa, bado wanajitafuta, hawajajipata.
Oh, Simba ndio klabu kubwa.
Simba ni next level.
Wachezaji gani hao?
Wale wale. Nisikize kwambie, hebu angalia kiungo ilivyokufa pale. Kama tungemchukua labda Clatous Chota Chama tukawekea pale kati. Awarabu Sanjoga magoli ya mvua. Kiungo mchezeshaji Yanga amekufa.
Unasikia majibu yao?
Aziz Ki sio kiungo mchezeshaji pale Yanga wamepigwa. Amefanya nini?
Ndugu yangu, unajua siku zote wahenga
Sikia mzee unasikia?
Leo alikuwa yupo kimchezo bana.
alisema ni heri umwe malaria kukamate miguuni au tumboni. Ikukamata kichwani. Unajua waga inaenda inaharibu ubongo kila kitu. Anavyosema sijui Chama, muulize sasa hivi huyo Chama kwa nini ameshindwa kuwatetea mje mfike hata huku kwenye nusu fainali? Mbona mmeguduliwa mapema tu?
Nisikize nikwambie, Simba tumefungwa na klabu kubwa, bingwa mtetezi wa Afrika, na ni mchezaji ambaye anaenda kucheza na ni klabu ambayo inaenda kucheza fainali.
Kila mwaka wanafungwa bingwa mtetezi.
Umeelewa vizuri? Sisi tunakutanishwa na wakubwa wenzetu, hatukutanishwi na viande.
Makalobo FC, Azam FC, Azam FC,
Umeelewa? Yanga hadi kufika hapa amepitia njia gani?
Azam FC, Azam FC Kiande, Azam FC ni Kiande ametoka nusu finali.
Umeelewa? Marumo Gallants, Marumo ni klabu iliyoshuka daraja. Umeelewa vizuri?
Azam FC aliyekutoa nusu finali Kiande.
Kitu kingine niwahakikishia wana Yanga. Wana Yanga, acheni dharau, klabu yenu ni
Azam FC,
Unasikia huko, unasikia Azam
ndogo.
Azam FC bingwa
FC.
Nisikize
Azam FC
mtetezi.
kwambie.
yule Kiande aliyekutoa nusu finali.
Tunakuuliza usiende mbali kwa umesahau.
Hii ni ligi ya ndani.
Kama
FA sio
Sawa.
hujasahau Azam FC ni bingwa mtetezi.
wewe. Alipigwa na Mlandege kule
Umeelewa vizuri?
Usisaulishe Azam FC ni bingwa mtetezi.
Zanzibar Mapinduzi, ile nini ile?
Tujibu.
Naendelea na jamaa, tunazungumzia mechi ya leo.
Mlandege. Mlandege.
Mbona makasiriko?
Mlandege je?
Kumbe wewe chizi, nimekumbuka.
Acheni makasiriko.
Wewe chizi.
Nisikize ngombe vizuri, sawa? Mechi ya leo ya fainali ndo tunaoidiscuss. Umeelewa vizuri?
Usiseme Kiande, wewe umefungwa na Mlandege.
Fainali Yanga wamepigwa. Yaani wana maumivu. Na sidhani kama leo wenye wake watalala nyumba moja.
Watalala vizuri.
Watalala hata mzungu wa nne. Huyu jamaa sidhani kama atapanda daladala, ataenda kwake kwa mguu.
Bwana, ongea la mwisho maana ndo tunamalizia.
Ndugu yangu, unajua mpaka mtu analoa na mvua haondoki mpaka mpira unaisha, ina maana kaenjoy soka. Kwa ina maana yeye angekuwa hapendi mpira huyu, angeondoka ile mvua
Angeondoka.
Soka nimeenjoy.
yote ile. Kwani ngoja nimwambie kitu kimoja. Unajua siku zote hawa watu mchana walikuwa wanasema naiunga mkono Yanga. Na ndio maana kule nje mimi nilisema hivi, hawa wachelewe kubadilika kama bunduki, hawaeleweki kama bunduki, mbele mbele chuma nyuma mbao.
Uzalendo, wanafiki. Wanafiki.
Kwa hiyo hawa unaona washabadilika tena, hawaeleweki hawa viumbe.
Yaani sikiza ngombe.
Sasa nimwambie, ngoja nimwambie. Kwanza sasa hivi elewa kabisa unaongea na bingwa wa nchi.
Bora FC kwanza wanaitwa.
Hilo utake usitake, unajua mimi ni bingwa.
Bingwa wa nchi, mmempokonya ngao jamii.
Unajua wewe, ngoja.
Hata Mama Samia juzi amesema mzurulaji yoyote ndani ya nchi sasa hivi akamatwa. Wewe angalia sio kakamatwa kwa ndani. Maana wewe sasa hivi huna kazi yoyote mjini, hauna unachokigombea, na ndio maana umepigwa marufuku uwanja ndege usiende, ukienda unakamatwa na usalama wa taifa na usalama wa jeshi. Kwa hiyo sasa hivi walisema kwamba yeyote atakayemshangilia Mwarabu atapewa kesho uhujumu uchumi, unapewa kesho uhujumu uchumi ujue.
Uhujumu uchumi ambayo haina dhamana.
Kwa sababu mzurulaji
Mimi ni Mwarabu.
Haina dhamana.
wewe.
Uarabu kwa hii rangi
Mimi leo ni Mwarabu.
Sasa sikilizeni, tunafunga mjadala.
Nisikilize. Mwarabu
Kamata kamatia. Anasema tunaenda kufungua goli Sasa sikiliza, nakukaribisha tena kwenye mechi ambayo tutakaporudi.
zaidi ya 5.
Mimi nasema, mimi nikiwa kama rais wa wote Tanzania aka mzee wa hip hop, nasema Mwarabu tunaenda kumdufua pale pale nyumbani kwake tatu buyu yani. Yani nasema siku ya kurudi na kombe pale uwanja ndege, naomba aje, alafu huyu nitampa kombe ashike, ila JWTZ lazima mzunguka, anaweza kakimbia nalo.
Tukuone afike.
Klabu, sikiliza, klabu yenye uwezo kuleta kikombe Tanzania cha Afrika ni Simba Sports Club peke yake.
Simba umetoa na Azam. Umetoa na Azam fainali FA.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Unaweza kabeba kombe gani wewe?
Simba ni mistake ndogo ndogo ndo sababisha sisi
Hata ligi kuu huna.
Miaka 4 mfululizo na
tunatoka, ila tunajitafuta na tushajipata.
Huna, anaishia robo finali, anasema kombe. Kombe lipo ataleta yeye.
Umeelewa vizuri? Yanga hawezi kuleta kikombe cha Afrika Tanzania.
Na akileta
Akileta inakuwa ni mwisho wa dunia.
Sikiliza.
mwisho wa dunia.
Kiama.
Nasema sikiliza sasa.
Kiama kimefika.
Mwarabu akienda kunifunga mimi kule na kunitoa kabisa nisichukue kombe. Siku hiyo tukikutana niite Bobby, nimekaa hapa.
Toa ahadi, atoe ahadi kwanza. Toa ahadi. Atoe ahadi kwanza.
Nisikilizeni jamani.
Atoe ahadi kwamba Yanga eti kombe.
Mimi naombeni niwaahidi.
Toa ahadi eh.
Naomba nikae vizuri niahidi.
Na ikiwezekana tuandikishe.
Yanga akaleta kikombe cha Afrika Tanzania, wana Simba wote tunavaa jezi za Yanga.
Ehe. Ndio. Ehe.
Ha!
Ah, hiyo hatutaki.
Tunahama.
Weka ahadi ngumu, hatutaki hiyo.
Mnanielewa vizuri?